Tena tukiwa sawa, tukiwa bomba zaidi, bado tukiwa bamba, tunazidi kutawala binjaji, na hii hapa buda ni bomba zaidi hapa, wasema bonya petie katika episodi safi kabisa 5, na baada ya kuichapa episodi ya 4 utaendelea kupata utamu wa vanila, utamu wa burudani bomba sana hapa. Natokea kitengo online kwa 0686414059. Mambo nazidi kuwa mokide, au sio? Hebu tuguse pale ambapo tuliishia. Hatimaye tunaunganisha pale ambapo tuliishia. Ilikuwa ni kipindi ambapo Consulate Kang alienda kuripoti kwa Malkia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kiko sawa zaidi, kwa sababu mfalme ametengeneza nafasi ya kuweza kumteua yule binti kuweza kuwa kiongozi mkubwa sana wa idara ya mapishi katika kitengo cha ufalme. Hiyo ilimkera sana. Anasema naelewa kile ambacho nafikiria, lakini nini ambacho tunakihitaji juu ya huyo binti ambaye anamuita Guyeo, yaani mzimu. Anasema basi na wazo ambao liko sahihi zaidi, nahitaji kupima uwezo wa nguvu alionayo, yaani skills alionayo katika swala la mapishi. Basi majira ya usiku, binti aliweza kuchukuliwa na rafiki yake Guillaume na kuweza kuletwa katika chumba ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi. Kwa sasa watakwenda kuishi maisha ya furaha sana. Anasema hatimaye tumefanikisha malengo. Lakini pia binti alimshukuru sana bibie ambaye anafahamika kwa jina ya Yeon kwa kile ambacho amekifanya. Anasema anahitaji kutengeneza nafasi ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa juu ya ndoto ambazo naziamini. Nikizaza zaidi hapa. Hai sasa majira usiku yale aliweza kufika Enuchi. Anasema kuna mavazi ambayo nimewaletea ambayo atawatengeneza na kuwafanya muonekane kama nyie ni watu muhimu sana katika idara ya upishi. Hivyo na imani kesho ndapata nafasi ya kuona mkiwa mmeatinga. Hatimaye ni kizaazaa zaidi. Basi wakubwa wanatoka wakiwa wanazidi kuwapongeza. Lakini kizaazaa ni kwa wapishi wa Kongo. Unaona nani amekuja kuchukua mchezo? Nani ambaye amekuja kuchukua nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa wapishi katika jiko la kifalme? Anasema lazima tuhakikishe tunatengeneza nafasi ya kuweza kumuondoa mwanamke huyu haraka iwezekanavyo ili mambo yetu yazidi kuwa sawa zaidi. Lakini basi asubuhi moja na mapema, tayari wakiwa wako ndani ya mavazi ambayo wamepatiwa tu, na binti akiwa mpendeza malaa zaidi kama ndo chifu cook, au sio? Alikuwa na rafiki yake tu. Anasema basi kila kitu kitaenda sawa zaidi. Lakini walipofika katika eneo la jiko ambako kuna wapishi mbalimbali, watu hao walikuwa na tabasamu feki zaidi, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanapiga biti sana. Lakini hata hivyo binti alikuwa ni mtu ambaye ajali. Hata hivyo aliweza kupewa mwongozo ya kwamba yeye ndo atakuwa msimamizi wa kila kitu katika ile eneo, na huo ni mwongozo kutoka kwa Enuchi. Kazi yake itakuwa ni kusimamia masuala ya mapishi. Anasema mimi naitwa Hiyo ni Jiang, na ndo nitakuwa niko chini kwa ajili ya kuhakikisha na wasimamia vyema zaidi. Lakini pia niko na rafiki yangu hapa pembeni, kwa tutafanya kazi kwa umoja na kwa pamoja zaidi. Hivyo nafikiria kila kitu kitaenda kuwa sawa zaidi. Binti kwa sasa ni kama bosi tu, kwa kazi yake ni kuhakikisha milo inakuwa bomba zaidi na anasimamia kwa umakini zaidi. Anasema kuna watu zaidi ya 390 utaweza kuwaenda watu hawa katika eneo la jiko kubwa kama hili. Anasema sijui juu ya hicho ambacho nakizungumza, lakini ninachojua ni kuhakikisha tunatengeneza chakula ambacho kitakuwa bora tu kwa upande wa mfalme. Basi kalikuwa ni kabiti hapo kati ya ule mpishi wa zamani au mpishi wa sasa, wanazidi kutambiana zaidi. Basi binti alitoa mwongozo na namna ya kila kitu ambavyo kinatakiwa kiende. Watu wa kikweli walikuwa hawajafurahishwa na hili jambo, lakini sasa ni nini wangefanya, kwa sababu yeye ndo ameteuliwa na mfalme kwamba awe msimamizi mkuu katika idara ya kitengo cha mapishi. Lakini sasa aliweza kufika mtu ambaye ni mkuu wa makotredi, anasema binti anahitajika na Queen Doage. Basi binti aliweza kufika huko, lakini baada ya kutazama nyuso zao tu alitambua watu hao hawajamuita kwa jema. Queen Doage anasema wewe ndio Gueo. Anasema mimi sio kama ambavyo mnanifikiria, ni mtu ambaye nimetoka katika ulimwengu wa mbele zaidi. Anasema basi kama utakuja kutengeneza kitu cha tofauti zaidi, utakuja kulipa sadaka juu ya kile ambacho nakitoa. Lakini sasa nahitaji kuhakikisha naandaa mchuano mzito zaidi, na endapo utashindwa utaweza kupoteza mikono yako. Bibi alivyomtazama baba yake pembeni pale Consolate, akajua kwamba mtu huyo amefurahishwa na hiki ambacho kimeandaliwa.
Sasa upande wa pili kwa The King, baada ya kumtuma kijana akafanya uchunguzi, aliweza kumletea majibu ambayo anasema kwamba nimefanikiwa kupata majibu, lakini pia nafikiria kuna kitu ambapo kimejificha nyuma ya kifo cha mamako. Kuna watu ambao walihusika vyema zaidi. Lakini pia wakati huo aliweza kufika kijana wake ambaye ni mshauri wake mmoja mkuu sana. Anasema Malkia alichokifanya ni kuandaa mashindano ya kuweza kumtafuta mpishi mkuu, lakini hilo swala limesababishwa na Consolata Kang, yaani mke wa mshikaji huyo hapa. Basi leo ilikuwa ndo siku ya competition ya maakuli, competition ya mapishi, kila mtu akiwa amejipanga vyema, lakini kwa yule ambaye atakuwa ameshindwa mambo yatakuwa mabaya zaidi. Lakini sasa wakiwa wanambamba kusikilizia mchezo, mara ghafla wanasikia mfalme anaingia. Mwanaume huyo hapo, mwamba kweli kweli, mnyabumbu, au sio? Basi wote inabidi watoe heshima tu, kwa sababu anayepita ndo The King. Alipita akamtazama sana binti kwa jicho fulani hivi, alafu kisha anasonga mbele. Anasema nafikiria kitu ambacho amekiandaa bibi ni kitu chema zaidi, lakini pia mimi na suggestion juu ya kile ambacho amekiandaa. Anasema nisikia umemtoa Goya kuwa ndo chief cooker mkuu, lakini sasa sijaona kama nina nafasi, hivyo nimeamua kutengeneza mashindano, na katika haya mashindano endapo atafeli ataweza kupoteza viungo vyake. Lakini The King akatoa mwongozo kitu kimoja tu, anasema sio kwake tu, kwa mpishi yoyote ambaye atapika boko habari yake itakuwa mbaya zaidi, ataweza kupoteza kila kitu. Hii ni fair competition. Basi aliweza kuwapa mwongozo wa kwamba endapo utacheza utaweza kupoteza viungo vyako, napo zilikuwa zinaletwa mambo ambazo zitatumika kwa shenyenta mikono endapo atapika boko babara baba. Na binti alipata kauoga kidogo, lakini sasa nini ambacho atakifanya? Anasema nahitaji kurejea nyumbani, lakini mwanaume anasema let competition begin now, mchezo ndo unaanza huo. Anasema nahitaji unionyeshe nguvu ya kile ambacho unasema kinatokea kwenye future yenu katika mchezo wa Power leo. Hii hapa ni kazi bomba zaidi kutoka kitengo pale. Tukutane katika episode inayofuata kwenda kuenjoy uondo wa Vanilla, au sio? Researcher, tukutane katika episode safi inayofuata ili kupata burudani bomba zaidi. Dai sasa kwa 0686414059 unaweza kuipata picha hapa, tayari imeshapigwa na madj wote wakali wa Tanzania no. Utaweza kuipata kwa mfumo wa linki tu. Wewe check na hiyo namba itakusaidia kuweza kusogezewa burudani. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ, sound ya babao. Mimi nachekaga tu. Kamsamida. Hatimaye tena tukiwa safi, tukiwa bomba zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya babao, sound ya Falu DJ. Tuwazidi kuchapa na stori safi inayofuata. Kwa chuma ni pelu zaidi kutoka kitengo pale, na sasa tunasababisha hii hapa kazi ambayo kikweli itakwenda kukosha na kukonga moyo wako. Cha msingi ungana na sisi ili kupata burudani bomba sana hizo po kwa 0686414059. Lakini matangazo na advertise hivyo ni vitu vya lazima, kwa hiyo tulia kwanza upate mwongozo. Baba baba, tunakuletea episode safi inayofuata ya mzigo mukide mukide. Hii hapa inaitwa Bon Appetit. Kifaransa hiki. Lakini tafsiri yake tu ni kwamba wasema mlo mwema, lakini pia unaweza ukatafuta picha hapa. Sasa tunayo ile ambayo imetafsiriwa na DJ wote wakali wa Tanzania no. Ungana na sisi upate katika mfumo wa linki, mfumo rahisi zaidi. Advertise katika episode inayofuata huenda kuweka ile ambayo imetafsiriwa na DJ wakali wote wa Tanzania no. Ila sasa hii ya Falu DJ, hebu tuanzie pale ambapo tuliishia katika episode safi iliyopita. Basi ni kipindi ambapo wanasema Queen alitoa mwongozo wa kwamba haya mashindano yanahitaji umakini sana, lakini pia chakula ambacho kinaenda kuandaliwa kila mtu anatakiwa akiwekea umakini. Ikiwa lakini kwa upande wa mfalme ni kwamba ameshatoa oda ya kwamba yeyote ambaye atakuwa amefeli katika shindano ataweza kukatwa mikono yake. Lakini kumbuka mlo utakiwa na kitu ambacho kinaitwa dodging test, yani ladha fulani hivi. Na binti alikuwa anajaribu kukumbuka hiki ni Miongoni mwa vyakula ambavyo aliwahi kula kipindi fulani hivi akiwa na mzee wake. Basi kamchakato kanaanza kakwenda kuchukua viungo ambavyo vitamsaidia kila mtu kuweka sawa maandalizi ya mapishi yake. Hai sasa hapa bibi na mjukuu wako kwenye mabishano mazito zaidi. Mjukuu anasema yeye ana uhakika katika hii competition atampata mtu ambaye anatakiwa awe sahihi katika eneo la kushinda. Lakini sasa binti anasema unaenda mbali sana, huenda kitu ambacho kinatokea hapa kikakusurprise sana juu ya huyo Guyeo ambaye unamwamini anaweza akawa ni mpishi bora. Lakini sasa binti katika eneo la jiko ni kwamba kila ambapo anaenda wajuba ni kwamba anakomba diko lote, wanabeba mazaga yote, na maana binti anapata tu masalia salia tu ndio anachotakiwa atengeneze muunganiko. Huyu mwamba mmoja akakimbilia kuchukua samaki, lakini mshikaji wetu wa pili naye alikimbilia kuchukua kuku, lakini binti aibeba vimasalia salia tu na vispinach kidogo, na yeye agundua spinach ambayo ni kama Chinese inaweza ikamsaidia sana mtu ule ambaye anaonekana alikuwa na shida sana. Lakini Inuchi aliwahi kumpa mwongozo kidogo, akasema kama utaweza kutengeneza supu ambayo Queen amemiss kwa muda mrefu zaidi, inaweza kusaidia kutengeneza nafasi ya kuweza kushinda. Hapa tuko na masuala ya maakuli, kwa hiyo kama una kijiko unakaa pembeni hapo, hii tunavyoichambua nayo unakula. Wawasema walikuwa ni machifu kuka watatu hatari zaidi ambao wana uwezo mkubwa sana wa mapishi, akiwemo na binti miongoni mwao. Sasa wako katika competition tu ya kutengeneza nafasi ya kumpata mtu ambaye atakuwa wawasema ni chief kuka mkuu katika jumba la kifalme. Lakini pia binti naye alifika tu na uto tuzaga twake tudogo tudogo, akiwa naye anahitaji kushindana vyema zaidi, lakini kwamba mzigo wote umekombwa na wale wenye bumbu zaidi, au sio? Basi binti alianza koroga diko tala bintibu, lakini pia kila mtu kwa upande wake alikuwa anaonyesha manjonjo mbalimbali ya kwamba atatengeneza mlo ambao utakuwa bora zaidi. Binti naye anatengeneza boflo hapo. Ah, boflo lazima atoboe. Hiyo ajuba anaielewa hiyo mabachela. Basi binti akiwa katika harakati zake za kutengeneza kitu bora kutokana na vile ambavyo alivyo navyo. Lakini sasa watoto walikuwa wanapiga sana mdomo, mpaka bibi akamwambia hebu tulieni bwana, tuhitaji kusikiliza kelele zake. Lakini sasa unajua mwanzo wa chakula kila mtu anakuwa na mbwembwe sana, lakini vipi kikiva? Anasema leo mtu ambaye anamwamini hawezi kutengeneza kitu bora zaidi. Shara anamwambia sawa bibi, lakini kumbuka ulimi wako utakiwa uchunge sana, kwa sababu mwisho wa siku inaweza katokea kitu tofauti zaidi. Basi katika harakati za maandalizi, binti alikuwa anafikiria sana juu ya kitu ambacho aliambiwa na Enuchi, kama ataweza kutengeneza supu ambayo ina ladha yenye ubora zaidi, inaweza ikapendwa na Queen Doage. Hivyo binti alikuwa anapambana kutengeneza kitu hicho. Lakini sasa wajuba wanajitamba sana, huyu mwamba ndo kwanza anaelekea mwishoni. Anasema Komeng, naomba unisaidie basi tuganda twa vitunguu kwa sababu tumeniishia. Sasa wewe tumekuja kwenye mashindano afu nataka msaada kutoka kwa watu wengine. Lakini katika magombano yao binti alikuwa anashangaa tu watu hao wanazidi kupoteza muda. Lakini binti anajiuliza namna gani ataweza kutengeneza salvalo supu. Hiyo ni supu moja babu kubwa zaidi ambayo inaimarisha mifupa. Nimekunywa pale kipindi niko Johnson. Kwa hiyo nikipata nafasi nitashare nayo wapi unaweza ukaipata ukiwa ndani kidogo ya Tanzania pale. Basi Bea alikuwa anajiuliza sana namna gani ataweza kutengeneza mchanganyiko, lakini agundua kuna kiungo kimoja muhimu sana ameweza kukimisi, hivyo alihitaji kuomba nafasi ya kwenda ukitafuta kiungo hicho ili aweze kukamilisha jambo lake. Lakini kwa hiyo Doage amwambia kitu kimoja, au ni matatizo yako tu, kwa sababu muda ambao ulipewa ukatafute viungo, tunatakiwa utafute viungo. Basi mfalme amesema kitu kimoja tu, basi nafasi utapewa, lakini Ili ukifeli utakata mikono yote miwili. Basi iliwafurahisha sana wapinzani, wakiamini ya kwamba binti ni lazima ataweza kufeli, lakini pia muda ulikuwa ni mchache zaidi, hivyo alimfuata rafiki yake tu Bilmi aweze kumletea kitu ambacho anakitaka. Lakini pia naye mama kuna mpambe wake alimkonyeza, tujui nini ambacho amemkonyeza. Lakini binti alikuwa chapu zaidi, akihitaji kutengeneza supu ambayo ina mchanganyiko wa doenjang au vyakula Korea, kwa hiyo usiniulize sana. Basi watu walikuwa wako bomu, watu wanaonesha ujuzi wa hali ya juu. Wengine sijui anapika nini, sijui mandazi hayo au makachori, tuangalie mbele. Lakini binti akiwa anarejea kutoka kule alipigwa kikumbo na mmoja wa wafanyakazi wakubwa sana katika jumba la kifalme. Hizi zote zilikuwa njama za kuweza kumfanya bibie aweze kufeli. Binti alihisi kama kuna kitu hakijakaa sawa, lakini yeye aliona ina sababu. Lakini mtaalamu Cook Maeng anahakikisha anamalizia diko lake kulipamba na kuliweka bomba zaidi. Lakini sasa binti akiwa anazidi kuandaa msosi wake, watu walianza kupata mshangao kidogo, maana binti alianza kupika kitaalamu zaidi. Yaani ulikuwa unaonekana ni mvuke wa moshi ambao unarudishwa kwenye zaga, alafu zagwa linabanduliwa taratibu. Lakini binti akiwa hapa tu, mara ghafla aliweza kufika rafiki yake. Anamwambia samahani kwa kuchelewesha, lakini weka kila kitu kilikuwa sawa. Anasema Gium, nini kimetokea? Anamwambia habari nitakwambia baadaye. Basi binti aliweza kupata kitu ambacho alikuwa anahitaji kukiweka kwenye mchanganyiko wake. Lakini kila mtu alianza kupata wasiwasi tu ya kwamba huenda binti akatengeneza chakula bora zaidi ambacho ikaja kikawafanya watu wengine wafeli. Sema kwa sauti ya kwamba hakuna mabadiliko wala kitu ambacho kitabadilika. Kama unazungumzia sheria, basi sheria ya mchezo ni lazima umalizike tu, na hapa tupo kwa sababu ya kumtafuta mpishi mkuu wa jumba la kifalme. Late competition Blow City. Basi aliweza kumwambia bibi yake tu tulize wenge, kwa sababu alihitaji mashindano, basi acha mashindano yafanyike. Basi kila mtu alikuwa hatimaye ameshafanya ukamilisho wa kile ambacho amekiandaa, na hivyo majaji watahitaji kuonja chakula hiki ili kuweza kujua kipi ni sahihi na kipi ni boko. Hatimaye muda kameisha sasa. Ni muda sio ya kwenda kukagua sosi, angalia nani mpika bokoboko na nani mpika chakula, wapi Ashabuketi, wapi Shilole, wataalamu wa kupika hao manguli. Basi baada ya kuonja chakula cha mtu wa kwanza alisema kiko sawa sana, lakini pia bibi aliweza kula na watu wote waliweza kula, walikuwa na furaha zaidi. Lakini pia The King mtaalam aliweza kuonja hilo zaga, anasema ni chakula kizuri na kina ladha nzuri. Lakini mwamba alisema kitu kimoja tu, pamoja na kwamba chakula ni kizuri, ila mbona kama hakuna ile ladha ya doenjang. Ni ladha ya doenjang haipo kwenye chakula. Anasema kweli, basi tuwezee mchanganyiko wa kile ambacho umekiandaa katika chakula chako. Basi mwanaume alitoa mwongozo tu kwa nini ambacho alikiandaa na namna ambavyo aliutarget mlo wake wa siku ya leo. Hata hivyo basi, ikawa ni wakati sahihi wa kutazama mapishi kutoka kwa mtu wa pili ambaye naye anadai ya kwamba kuna namna ambaye ameandaa sosi lake. Basi huyo aliyekuwa ndo chief cook mkuu naye alipopeleka chakula chake, watu wote walikula tu. Anasema lakini mbona kuna pan ambayo imenifanya nisihisi utamu wa ladha kamili. Wanaelezea michakato mizima ya kuandaa chakula. Lakini The King pia alimchallenge mtu huyo kwa kuona ni kama kuna kitu kimemiss kwenye chakula chake. Basi anasema ile feel pet, yani ladha ambayo alikuwa anaitafuta bibi hajaiona kwenye chakula hiki, japokuwa chakula ni kizuri. Anasema chakula uliwa kikiwa cha moto, lakini watu akamwambia kitu kimoja tu, kama chakula kinaweza kuliwa kukiwa cha moto, ina maana kuna watu hawezi wakakila, especially watoto. Na ilihali umesema ni chakula au ni mlo wa familia. Tayari pointi kwa mkali huyo naye ziliweza kupungua kidogo. Basi ni wasaa sasa wa binti. Binti akiangalia anaona wote ni maadui wake, lakini yeye anasema ameandaa supu ambayo inaitwa doenjang supu, na Kamchicha kidogo kalikuwa pembeni hapo kushushia supu. Basi wanahitaji kutesti chakula alichopika binti. Waambia kila mtu baada ya kutesti hiki chakula aliweza kupata ladha ambayo ilikuwa tofauti zaidi. Anasema mbona ni Salvatore favor, yaani ile favor ambayo bibi nasemekana ameimisi muda mrefu sana. Binti anaelezea namna ambavyo ampika tu na mpangilio wa kile ambacho amekiandaa na namna ambavyo ameweka vitu vyake sawa. Mwanamama analeta ubishi ili hali ya kwamba binti amefeli, lakini sasa unaambia Queen Dragon anasema ndo amepika ile ambayo nilikuwa naitaka, yaani mpika msosi perfect zaidi. Na hapo mwanamama aliweza kula, ili hali watu walikuwa wanadai wanasema alipoteza appetite ya kula, lakini sasa unaambia bibi aliweza kufakamia msosi. Lakini pia alikuwa anakumbuka zamani sana kipindi ambapo mamake aliweza kumwandalia chakula kama hiki miaka mingi sana iliyopita. Alitoa machozi, lakini unaambia kuna misosi ukila kutokana na utamu lazima utoe chozi. Ndio kama hii hapa menyu ambayo ameandaa binti, achana nayo mapilipili. Yaani msosi unaambia mpaka bibi aitoa chozi. Takriban miaka 10 iliyopita aliwahi kupata ladha ya chakula hiki, lakini sasa leo ameweza kukipata tena. Ilimshtua sana Queen. Leo mwanamke tayari aliona ameshindwa, yani Consolata Kang. Bibi alikuwa na namna, kwa sababu ni chakula sahihi kwa wakati sahihi na ni ladha sahihi ambayo alikuwa anaitafuta. Anasema ulitoa wapi wazo la kutengeneza kitu bora kwa kama hiki? Naweza nikakuuliza. Binti anasema hiyo inatokana katika akili yangu tu, lakini spinach dojang supu hii ni nzuri sana kwa kuhakikisha inaimarisha mifupa, lakini pia nilikuona ukionekana una tete wa meka, una udhaifu, hivyo ni kupatia chakula. Nikaamini kuwa pamoja na kwamba ni chakula, lakini pia ingekuwa ni dawa ambayo inaweza katibu maumivu yako. Hayo bibi mwenyewe akasema hakika wewe ni zaidi ya binti mwelewa, mwenye uelewa zaidi, lakini kwa wakati mwingine nahitaji unitengenezee nafasi ya kunipikia chakula kama hiki, kama utojali. Yaani kwamba bibi mwenyewe amekubali mziki. Anasema Cook Yon, huyo ndo mshindi wetu kwa siku ya leo. Yaani kwamba binti ameweza kushinda. Anasema baba, nimefanikisha tena. Kumbuka amerudi miaka zaidi ya nyuma, yanatokea kwenye miaka 2025, lakini amerudi kwenye ile Johnson ya zamani zaidi ya kina Farrudj ulikotokea huko. Asa basi ni muda wa adhabu tu kama tulivyokubaliana. Waambia sasa Miss Kang, Consulate Kang alikimbia. Na hawa sasa wanatakiwa wakatwe mikono kutokana na ahadi ambayo iliwekwa mwanzoni. Waambia mwanaume akinyenyua akishusha tu kukatwa na hiyo straw. Lakini binti anajaribu kuzuia. Anasema watu hawa wanahitaji kutengenezewa namna ya kuweza kuweka sawa zaidi. Mfalme anasema wewe ni nani ambaye unanifundisha mimi? Anasema kukata mikono yao ni kama kuzuia zoezi la upishi. Hivyo nafikiria kuna wakati utatengeneza kitu sahihi zaidi. Waambia mpaka Queen Dragon. Anaambia binti anachosema ni sahihi mfalme. Hawa watu wakifundishwa wanaweza wakaja kuwa ni watu bora sana na wakatengeneza kitu ambacho kitakuwa sahihi zaidi, kwa sababu pia katika mapishi kuna kitu ambacho kinaitwa kujifunza. Mimi nilikosea sana kuwa na notion mbaya juu ya mpishi Yon kwa sababu tu ya kupata mwongozo kutoka kwa Consulate Kang. Naona ingekuwa ni vyema kama ungeweza kuwasamehe. Wanasema mashindano ni mashindano tu. Asema sawa, basi acha wafundishe, na endapo utafeli kuelewa kile ambacho wanafundishwa, basi hiyo adhabu ambayo unafikiria itakuwa ni adhabu sahihi sana. Lakini King ni kwamba kwa wakati huu kwamba kichwa yake haijakaa sawa, anasikia wenge kidogo. Anasema basi kadri mwambavyo ndivyo mtakavyopewa. Waambiwa Juba alipona. Nikisanga na mwana hii hapa Boni ya Petete. Anaambia bibi, sikuwahi kuona ukiwa katika muonekano kama huo. Chalia anatoka kimangoto zaidi. Wajomba waamini kama ameweza kupona. Anasema Consulate Kang alikimbia mama. Kwa sababu alijua kile ambacho amekipanga kilienda vibaya zaidi. Anasema sasa kwani nini Ambacho mnakifikiria. Anasema leo mfalme aniambia kitu cha ajabu sana. Anaweza akajua juu ya kifo cha mama yake ambacho kilitokea miaka mingi, kwamba kuna watu ambao walisababisha. Lakini bibi anasema inatosha, kama anajua au hajui, ila anachohitaji ni kuweka mambo yakae sawa zaidi. Lakini mwanaume nakumbuka kwamba Consolata Kang ni mmoja ya watu ambao walihusika katika mchakato wa kuweza kumpoteza mazake. Anasema anahitaji kumwona Consolata Kang. Lakini wajibu Boko wakiwa wamerejea na wamepata kamsamaha, anajiuliza nini ambacho angefanya zaidi ya kumfanyia busara binti na kumsikiliza nini ambacho anakisema. Lakini pia binti alihitaji kufanya kitu kimoja tu kama fundisho kwa yule kijana ambaye alikuwa hajamuonesha adabu mwanzo, hivyo alimsia mletee maji aweze kuchamba koo. Ilikuwa ni kitu ambacho anahitaji kumpatia mafunzo tu namna ya kumheshimu mtu hata kama mtambui vema. Hiyo hapo kabisa tunafika ukingoni zaidi. Tukutane katika episodi safi inayofuata ili kujua muktadha wa burudani bomba zaidi hapa. Kumbuka kazi ilikuwa inatokea kitengo pale ZC Production, jumba la burudani, ilikuwa inapigwa na Faru DJ. Wasema kamsamida. Yes sir. Wow. Hebu kula kionjo hicho kidogo hapo. Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapo katika episodi safi inayofuata. Lakini kumbuka msumari unatokea kitengo pale online hizi. Hii ni sound ya Faru DJ kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania no. Tuwazidi kutala bindadi na burudani bomba sana hapa. Wanasema boni petete, Majestan. Na The Chosen kama flavor, kama dawa, kama dozi zaidi. Hebu tuguse kitaalamu zaidi pale ambapo tuliishia ndio ambapo tunakwenda kuanzia burudani bomba sana hapa. Asante sana. Hebu tuanzie hapa. Okay. Basi baada ya bibie kuweza kuwasaidia wale wapishi wengine kuweza kusalimika tu, na kwa sasa anahitaji control kila kitu katika eneo la Jifco, akiwa ndo loyal chief cook kwa wakati huu. Anasema nafikiria ndoto yako imekuja kuwa sawa zaidi. Lakini pia binti alifurahi sana, hivyo aliomba muktadha wa kile ambacho kilitokea kwa rafiki yake. Aliweza kumwambia niliumia kidogo, lakini binti alimuuliza, je, nani ambaye alikutendea kitu kama hiki? Anasema sikupata bahati ya kuiona sura yake, japokuwa Gongiri alikuja kutoa msaada tu. Jamani, Gongiri. Lakini sasa upande wa pili kwa Queen anasema hapa na sababu ya kuamini ya kwamba ujuzi wawe kupika hautoshi tu, ila anahitaji kumwekea mtego ambao utaweza kunifanya niweze kummaliza zaidi. Lakini sasa muda huo anakuambia The King anaingia. Anasema nini ambacho kilitokea na nini kifanya iweze kuondoka katika mashindano. Anasema nipate uvumi ambao unazungumzia kwamba wewe ni mtu ambaye una muunganiko na wale watu wa Joang. Mtaalamu ndo amechochea mchezo. Anasema kwa nini ulifanya yote yale na kwa nini uliweza kuandaa lile shindano na vitu tofauti zaidi ninavyohitaji kukuuliza. Anasema sasa ni nini ambacho ningefikiria juu ya kile kitu ambacho kimekuwa kinasumbua. Ina maana ukumbuke hata nini kilitokeaga kwa mamako. Usiongee namna hiyo unapoongea na mimi. Anasema lakini nachohitaji kuambia ni kwamba tu kwa wakati mwingine juu ya mizizi ambayo imejificha itakuwa ni ngumu sana kuweza kuizuia. Lakini pale pale The King alianza kupata headache. Anasikia wengi hajisikii vyema zaidi, anasikia kichwa inamuuma vibaya mno. Charlie akiangalia anaona binti anataka kumpatia msaada, lakini kwa wakati wa kutaka msaada wa mtu huyo anahitaji kutoka tu, ili ilimuumiza sana mama. Lakini moja kwa moja upande wa pili kwa Grand Prince akiwa na bodyguard wake, anasema nini ambacho nakizungumzia juu ya huo usawa ambao unazungumzia? Anasema ni bonge moja la wazo, lakini sasa kwa nini unashindwa kutafuta ukweli juu ya kile ambacho kilitokea katika lile eneo? Mtu huyo anampa mwongozo wa kwamba kuna mtu ambaye alifanya maamuzi ya haraka sana kwenda kulishughulikia lile jambo na kuweza kummaliza mfalme. Anasema basi hakikisha unampata huyo mtu ambaye amehusika na ile target ya kumuua The King. Lakini kicheche Gongri Azidi kutarabindadi. Anasema lakini kuna kitu ambacho nakihitaji, naomba unipatie siku 3 tu tuweza kupatia majibu juu ya kile ambacho nakitafuta, na nitatafuta mtu huyo na kuweza kuwafikisha mwisho maisha yake. Basi kuna ujumbe mmoja wa siri sana aliweza kumpatia. Hai sasa upande wa pili kwa binti akiwa na rafiki yake, leo aliweza kuletea vijizawadi na huyo mfanyakazi ambaye yuko karibu sana na mfalme, waziri wa mambo fulani hivi. Anasema Gilgam, hizo zawadi mbona umezishobokea kiasi hicho? Anasema si ni mashabiki wa mfalme, lakini anamwambia kitu kimoja tu, ukweli juu ambao nauona ni kwamba mfalme anapambana sana kutengeneza nafasi ya kufanya hiyo waendelee kusurvive. Kumbuka mtu huyu kuna biashara ambayo alimwomba binti, lakini hata hivyo binti baada ya kumwangalia mtu huyo alisema ni kama anaambiwa vitu ambavyo havina maana kwa wakati huo. Basi katika eneo la jiko wanasema Chief Yuon alifika Enuchi Yuon anatoa taarifa ya kwamba katika chemba ya mfalme mambo yanaenda tofauti zaidi, kwamba kila chakula ambayo inapelekwa kule wanaimwaga tu. Anasema nani ambaye anajaribu kuniwekea sumu? Sasa baada ya kusimulia kila kitu, binti anahitaji kutengeneza nafasi ya kupika msosi ambao unaweza kuweka mambo yakae sawa zaidi, lakini ajiuliza ni chakula gani ambacho ataweza kupika kwa mtu ambaye kwa sasa anaonekana na hasira sana. Anasema una uhakika juu ya kile ambacho nakifikiria kwa wakati huo? Binti kuna chakula kimoja maalum sana ambacho anasema kinaweza kumfanya azidi kuonesha ni bora zaidi. Basi binti alihitaji kuandaa, nakwambia ni tambi fulani pitishwa katika namna fulani hivi, alafu maji fulani hivi. Ajue mizigo kuna namna ya kuiandaa, kwa chakula kuna namna ya kuiandaa, lakini binti anapopika hawa ndio wanatakiwa wachukue somo kwa baadaye. Sosi kama unavyouona, alafu juu hapo kuna Chinese fulani swafi. Anasema nikimpatia itamfanya ajisikie vyema zaidi, huku The King amechafuka. Lakini bibi aliweza kuleta chakula na kijakazi anasema mfalme, mlo umeweza kufika. Anamwambia basi wote ondokeni na muweze kuuacha huo mlo. Ina maana muelewe juu ya kile ambacho nimwambia. Aweza kumwambia binti subiri kwanza. Anamwambia ile blue ribbon ambayo umevaa huwa ni ya watu wa chini. Kwa nini hujavaa kitu ambacho kinakurepresent kwamba ndio mtu bora na mpishi bora namba moja katika jumba la kifalme? Alimuita binti anahitaji kuteta naye mambo fulani. Anamwambia basi naomba nitoe mwongozo kwa namna ambavyo nimeandaa chakula hiki. Bibi alitoa mwongozo wa namna alivyoandaa chakula hicho tu, lakini pia vitu mbalimbali alivyochanganya. Anasema hii inaitwa pasta. Lakini sasa kumbuka yuko mbele zaidi, hawa wajuagi pasta ni nini. Ajaribu kuelezea tu, mtaalamu anasikiliza na kufuatisha, lakini ndo vile tena. Basi ilikuwa ni wakati wa kuweza kuonja diko kabla The King hajaweza kumenya. Basi binti aliweza kuonja kwa makini zaidi. Lakini King alikuwa anamtazama sana binti kwa jicho fulani la deni fulani. Basi akiwa anajaribu kuchukua msosi anashindwa. Kumbuka bado wako nyuma kidogo. Anasema basi nitakuonesha namna ambavyo unaweza ukatengeneza muunganiko wa chakula hicho na kuweza kula kwa kukifurahia. Hatimaye basi mwanaume baada ya kupata mwongozo wa msosi ambao unaitwa pasta aliweza kumeng'enya, na kwa sasa naambia chakula ni kama ilikuwa inaweza kumtuliza, na hiki ndio chakula pekee ambacho kilikuwa kinaweza kumtuliza mwamba kutoka kwa binti tu. Anasema nimependa sana kwa sababu pia umeweza kuweka kamchicha pembeni, lakini na kakisamvu, hivyo imenipatia mambo ambayo nilikuwa nahitaji zaidi. Lakini pia aliweza kumuuliza binti juu ya mama yake. Hata hivyo binti aliweza kumwambia kwa sasa mzazi wake ameshapotea muda mrefu sana. Hivyo mtaalamu agundua kwamba binti atakuwa ni mtu mwenye huzuni sana. Lakini vipi sasa kuhusu babako? Hata hivyo aliweza kumwelezea kwamba mzee yupo, lakini ni mbali sana na ni kwenye wakati wa future. Hivyo ilimshtua sana mwamba. Anasema kile kibegi kinaweza kanipatia majibu juu ya kitu ambacho kimejificha sana. Anasema kuna kitabu ambacho nafikiri kinifanya niweze kufika hapa. Kitabu kinaitwa Mugong Lock. Ni kizaazaa zaidi. Anasema naamini hicho kitabu ndio kilichonifanya niweze kufika hapa. Hapo pia lugha ipo, kwa usipate mashaka sana. Anasema sijui juu ya kile ambacho nakizungumza, lakini naomba uniambie juu ya future yangu. Sasa binti anakumbuka sasa juu ya habari ya Yu Jun Kang. Anasema hawa viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi na mtu huyu ndio walihusikaga kumuua bwana mamake na bwana mdogo. Lakini pia katika maisha ya baadaye inaonekana huyu mfalme ni kwamba Kuja kukata moto. Hilo binti hakutaka kumwambia tu kwa sababu alijua isingeweza kumweka sawa zaidi. Basi hivyo rejea alikuwa anazidi kumbuka tu. Anasema nini ambacho naweza nikakifanya kwa wakati huu kuhakikisha mambo yatakuwa sawa zaidi. Basi naomba nikuunganishie hapo mwongozo ambao utakuja kuelewa zaidi. Anasema The King alikuwa anaandika kitabu ambacho kina kumbukumbu ya mfanano wa kitabu ambacho binti alikiokotaga miaka hiyo. Anasema hicho kitabu kilikuwa kinaitwa Morgan Loko, na mwamba katika uandishi wa kitabu chake ambacho anazungumzia mapishi mbalimbali ambayo alikuwa anapika bibie katika yedede, au sio? Hii hapa tena kutoka ZC Production, jumba la Buzani. Huyo hapa anamuita The Chosen One, ni tofauti DJ Aludi. Mambo yanazidi kwa sawa kwa safi zaidi, tunatamu na kigongo kiapa, wanasema boni apetitie. Ah, ni kamzozo zaidi. Sasa tunahitaji kuunganisha pale ambapo tuliishia, kwa sababu tayari binti aliweza kuingia katika kizaazaa cha kufanyiwa kitendo kimoja na mjuba mzee mwenyezi King baada ya kuchukua mate. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hebu tuanzie hapa. Okay, basi bibie baada ya kutoka kule alikuwa ni mtu mwenye hasira sana, lakini kwa sasa anasema anahitaji kumwandalia supu ambayo itaweza kumsaidia The King kutoa hangover ya pombe ambayo alikuwa nayo siku ya jana. Lakini sasa leo kila mtu anamshangaa, ni mtu ambaye anaonekana amebadilika sana, amekuwa mwenye hasira na ghadhabu, hataki kumsikiza mnyaturu yoyote katika eneo la jiko. Binti anasema kwa kila ambacho kilitokea, mtu yupo siku atakuja kulipa tu. Bia na hasira kinyama nyama, akumbuka ndo ghadhabu inampanda zaidi. Anasema ushenzi huyo amefanyaje fanyaje kufanikisha kitu ambacho kilikuwa katika fikra za akili zake. Anamwambia Gil Game, endelea kuponda. Anasema nikimkamata tamharibu vibaya mno mtu huyo. Yule binti alikuwa na hasira sana. Lakini sasa upande wa pili kwa The King anasikia headache kidogo, sababu jana aligusa sana pombe kanaitwa soju wako akikorea. Basi iletwa supu moja maalum sana, lakini naye anakumbuka tu juu ya kile ambacho kilitokea, akavunga mvungo. Binti amekuja amenuna, ameuchuna vibaya mno. Anasema kila kitu kiko sawa tu, hivyo nafikiria unaweza kupata supu ambayo itaweza kufanya ujisikie vyema zaidi, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unajisikia mwanzo. Basi alihitaji Mama wa kutesti, mama wa kuonja ndo kazi yake. Anaonja kwanza hiyo supu kabla the king hajagusa. Kama kawaida. Onja tu. Huyu anaitwa Choi Malim. Ni senior court lady upande wa the king. Alisema supu iko sawa, iko magoli zaidi. Ameshapata jina la Chibonge huyo. Hayo mfalme ana wenge sana kwa sababu anajua kile ambacho alikifanya jana huenda ni kitu ambacho kilimweka binti bwadi. Lakini baada ya kugusa supu alipata ile ladha ambayo alikuwa anafikiria. Anasema nimefanya hivi lakini sio kwa sababu ya kitu chochote. Anamwambia jana kuna kitu chochote ambacho kilitokea. Kwa nini una react namna hiyo? Anasema ina maana hujapata kujua juu ya kile ambacho kilitokea siku ya jana majira usiku. Ah, basi kama unasema ukumbuki chochote tuiache kama ilivyo. Lakini sasa kumbuka the king anakumbuka kilichotokea, ila anavunga mvungo tu kwa sababu hii naweza kamshushia CV kidogo. Anasema kwa nini unafanya kitu kama hiki? Basi binti aliamua mtolee povu kidogo tu. Anasema wewe sio mtu ambaye unafanana au uko katika muonekano wa kuambamba na mimi kwa namna yoyote. Wewe sio mtu ambaye nakufikiria. Lakini mwamba naye akamtolea uvivu. Akamwambia kumbuka wewe ni mpishi wa jikoni. Hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea. Lakini binti alimfokea sana. Alisema angalia sana juu ya urefu wako kwa sababu unaweza ukaja ukasababisha matatizo wakati mwingine. Lakini baadaye mwambia tu anaomba chakula kiweze kutolewa. Lakini bibi akiwa anatoka, mwanaume aliweza kumuita Chang Sion. Huyu ni Chifu Enuchi kutoka Loyo upande wa Kinku. Anasema mkuu, kile ambacho kilitokea jana. Anasema ulifanya kitu cha aina hii. Mwamba na baa. Anakumbuka sasa kwamba jana ndio maana alifanya kitu cha ajabu zaidi. Anapata moto. Akichanganya na maneno aliyoambiwa na binti. Anaona sasa nimefanya nini tena? Nimefanya kitu cha kiboya. Lakini ajipa moyo anasema mimi ndo mfalme wa hili taifa na yule ni mpishi tu, kwa kila kitu kitakaa sawa zaidi. Lakini sasa binti akiwa anatoka anakutana na mkali wa kufahamika kwa jina Gongili. Huyu ni mtu ambaye anategemewa sana na mfalme katika kesi moja ya upelelezi juu ya kifo cha mamake na the king. Mwanaume na mapozi huyo. Anasema na mwana nikumbuki mimi. Basi binti akapata kumbukumbu ya mtu huyo. Anasema samahani kwa kile ambacho kilitokea usiku ule. Lakini sasa nilikuwa nahitaji tu kupata mwongozo wa kile ambacho kimetokea kwa Gion, yaani msaidizi wa binti yule binti ambaye aliweza kusaidiwa katika ile episode nafikiri iliyopita ile. Anasema lakini mtu ambaye alimshambulia niliweza kuona mavazi yake ni mtu ambaye ni kama court lady ambaye anatokea katika jumba la kifalme. Mwanaume anambamba anacheza mbele zaidi. Anasema mtu huyo ana tatizo gani? Mwanaume kuna kumbukumbu ambayo ilipita katika maisha yake ya nyuma zaidi, na hii ilimfanya akumbuke tu kwa sababu alibakia na kitu ambacho ni kama kasha. Lakini leo alivyoweka muunganiko wa kitu hiki ikaweza kukamilisha, na ikampatia jibu ya kwamba hata dadake ambaye alikataga moto, ina maana watu hao walihusika tu, kwa sababu kifaa ambacho alikikuta katika eneo la mkono wa dadake kina mfanano sana na hiki hapa. Mwanaume alijiuliza sana, akasema ina maana hawa kuna namna wanafanya mambo ya siri zaidi. Lakini sasa mama Chombe anaita taarifa kwa Queen ku. Anasema sijajua juu ya siri ambayo imejifika kwa juu yeye. Lakini anasema sasa nani ambaye anaweza katambua ukweli kile ambacho kimetokea asubuhi ya leo. Moja kwa moja upande wa pili kwa mtaalamu anamuita waziri wa mambo ya kisiasa zaidi. Aliweza kumletea mfalme barua mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Lakini sasa kuna barua ambayo imetoka kwa watu ambao wanafahamika kwa jina la Ming. Hawa Ming hawa kwa kipindi hicho walikuwa ni wale wa Japanese, walikuwa inaitwa Ming. Anasema wanahitaji kwanza punguzo la kodi, lakini pia watu hawa wametuma mjumbe ambaye amekuja kuleta taarifa moja muhimu sana. Mwanaume alijiuliza sana, lakini baadaye jamaa akapotezea tu. Akasema lakini unakumbuka usiku ule kile kilichotokea dhidi ya mjakazi wa jiko ambaye anaitwa Chioni, ulimfanya hivi? Nikamzozo zaidi. Anasema Nuchi, kwani kweli kilitokea hicho? Anasema basi tafadhali subiri, usiende bwana. Hebu nipe uondo na namna ya kile ambacho kimetokea, usiondoke bila kunipa mwongozo. Sasa mtaalamu wa masuala ya kisiasa anasema kuna kitu ambacho nahitaji nikushauri tu. Unajua kutengeneza mambo yakae sawa zaidi. Kwa amejitetea sana kwamba ni swala la pombe tu. Anasema lakini wanawake kwa nature yao ni watu ambao wanapenda sana zawadi.
Hivyo kama utaweza kutengeneza nafasi ya kuweza kumpatia zawadi, inaweza ikawa kitu bomba zaidi. Sasa mfalme anataja mazawadi ya ajabu ajabu. Mwamba anamwambia sio kwa zawadi hizo hizo zote utakazopeleka zitakuwa kama hazina maana. Tafuta kitu ambacho kitakuwa na mwongozo, ambacho kitapendwa na mtu huyo, na hiyo itakurahisishia. Basi moja kwa moja katika jumba la mikutano, anasema governance room. Mawaziri wanalalamika sana kwa kile ambacho kimetokea. Anasema mfalme, watu hao wa Ming nafikiri unaijua nguvu yao ya kijeshi. Hata hivyo wamefika katika eneo letu na wanaweza wakachukua Han River, lakini sasa tukiwapatia silver zaidi ya 200 inaweza ikapunguza ghadhabu ya watu hao na tukaweza tukapata mwelewano. Ilikuwa ni mawazo kutoka kwa mawaziri mbalimbali, lakini Chief State Councilor alisema haiwezekani tuwapatie kitu kama hicho, lazima, kwa sababu haya ni machozi na damu za watu wetu ambao wamepigania kwa muda mrefu zaidi. Na The King aliweza kuinuka na kusema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akawa yuko interested na kile ambacho kinatokea katika taifa letu. Masuala ya kisiasa yatasalia kuwa ya kisiasa tu, na juu ya hao wajumbe ambao wamefika katika ile eneo watapatiwa kile ambacho kilichopo, lakini sio kile ambacho wanakitaka. Basi mwanaume analeta taarifa, anasema hii Jangung ameweza kupatikana katika eneo la Banchol Village akiwa tayari hayuko katika hali ya sawa zaidi, lakini pia alikuwa ajitambue vyema. Anasema sasa nini ya kile ambacho tulikiandika ni wapi ambapo kimeenda? Anasema kimepotea mfalme. Anasema kwa hiyo kama ameumia ina maana hawezi kwenda sehemu yoyote. Lakini The King alipata mashaka sana, mtu huyo ambaye amesababisha kuharibu mchezo ni nani? Lakini apata ujumbe wa kwamba Consolate Kang, yaani yule mke wake, anahitaji kumuona. Na binti upande wa pili kwa anajiweka sawa zaidi. Lakini sasa Chombea alikuwa ameleta taarifa moja muhimu sana kwa Consolate Kang. Anasema mfalme kwa saizi ameisha toka katika lile eneo, anajisikia vibaya katika swala la kichwa, lakini pia ameweza kwenda katika eneo la chemba ambayo anadai ya kwamba huko inaweza ikampatia ajisikie vyema zaidi. Mwanaume akumbuka kumbukumbu ya nyuma zaidi, namna ambavyo mama yake alifanyiwa kitu kibaya zaidi. Anasema drag her away, mweke mbali sana. Lakini pia anakumbuka kumbukumbu ya mama iliyomwambia kwamba wanatakiwa makini sana, kwa sababu mioyo ya watu ni ngumu sana kutambua nini ambacho wanakifikiria. Katika kupiga hatua, Nuchi anamshtua, anaambia kumbe unakoelekea ni eneo la jiko The King. Unawe shangaa inakuwaje kwaje na kuja tena huku, lakini yote ilikuwa ni katika hali ya mawazo tu. Ndio maana aliambamba Kinyatulo akafika katika ile eneo, lakini yote alipata mshangao sana. Anasema nini ambacho kimenileta huku? Basi anapata kumbukumbu za mwanzo sana za binti ambaye anafahamika kwa jina Yeon, yani Chief Cook wa Royal Palace. Anasema kwa nini muda wote nimekuwa nikifikiria juu yake, basi kuna kitu hakijakaa sawa zaidi. Roho hahitaji kurejea tu, lakini pamoja na kwamba aliweza kurejea huku, bado akili yake ilikuwa katika hali ya majonzi mazito zaidi, kwani anahisi kuna vitu havijakaa sawa katika jumba la Paris. Basi anafika kijakazi wake, anasema wakati huu ni wakati wa kupata chakula cha usiku, lakini The King wakati huo alisema hahitaji kupata kitu chochote. Mwanamama upande wa pili Consolate Kang anasema anahitaji kufika at least kwa muda mchache tu nikapate nafasi ya kukutana na mfalme, kwa sababu juu ya uvumi ambao unatembea ya kwamba aliweza kumbusu mfanyakazi wa jikoni, hii inaweza ikaja kuwa ni hatari zaidi. Anasema hii ni ishara ya kitu ambacho kinaweza kuja kuleta mapinduzi baadaye, hivyo lazima nahakikisha anatengeneza msosi bomba na kumpelekea The King ili aweze kula. Anamwambia itakuwa ni nzuri sana mama, kwani utaweza kuwini kila kitu. Lakini sasa upande wa binti, baada ya kupata taarifa ya kwamba mfalme kila chakula ambacho anapelekewa anakataa, akasema anahitaji kuandaa chakula ambacho nafikiria kitakuwa kina ugumu kwa upande wake. Lakini mwamba pia anakumbuka juu ya kitu ambacho alipewa kama sumu ya kuweza kuweka katika diko ili aweze kumharibia The King. Basi binti kila chakula anachopeleka siku ya leo kilikuwa kinakataliwa. Kizaazaa zaidi, hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua hatima ya mengi ambayo yamejificha katika burudani bomba sana ya paa. Hii hapa sound ya Mgejosoni, sound ya Faru DJ, sound ya Kitasa, Anita Baba, au sio? Here you go, kamsamida. Ciao until next time. Okay, alright. Bado tuko sawa, tuko bomba zaidi.
Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ. Waniita baba la baba kutoka kitengo, au sio? Hii hapa tena katika mikono salama zaidi. Tutazidi kusonga na Jalamba katika episodi safi ya 9. Lakini pia naomba nizidi kushukuru support yako pale ambapo unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Mambo yanazidi kusonga mbele zaidi. Hii hapa sauti yao. Katika episodi safi ya 9 ndio tunaenda kuonyesha pale ambapo tulishia katika episodi kadhaa zilizopita. Mzigo bomba sana hapa. Wanasema Boni Appetit Your Majesty. Mlo mwema kwako mfalme, ndo tafsiri hapa picha. Lakini sasa ni katika mikono salama zaidi wa Gojosoni Empire, au sio? Tuguse pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita. Hii hapa sauti ya babao. Kizaazaa zaidi. Hebu tuanzie hapa. Okay, basi mfalme kwa siku ya leo ni kama alikuwa amesusia chakula. Basi bibie pamoja na rafiki yake hufahamika kwa jina Gilmore waweza kurejea sehemu ambapo anapumzika. Lakini sasa binti kwa wakati huo alikuwa na mawazo sana juu ya ni lini atapata nafasi ya kuweza kurejea nyumbani ili aweze kumwona hata babake, japokuwa ni kipindi kirefu zaidi. Akicheki kwenye anga anaiona sura ya The King, tayari kuna mambo ameanza kutokaa sawa katika fikra ya akili yake. Aha. Lakini pia upande wa pili kwa mtaalamu, naye alikuwa anaangalia kwenye wanasema sky, lakini bado anapata kumbukumbu tu ya namna na juu ya ukarimu ambao anaupata kutoka kwa binti, na kwa sasa anahisi njaa katika tumbo lake. Anawaambia wafanyakazi wake ya kwamba kwa saizi nafikiria kitu kimoja ambacho ni njaa tu, lakini nafikiria njaa inaweza ikawa inasababishwa kutokana na yule mtu ambaye namfikiria sana. Anasema kweli mfalme anahitaji chakula kwa wakati huo. Huyo ni Enuchio. The King anataka food. Basi uliweza kuandaliwa msosi majira hayo hayo. Bibi analeta chakula. Lakini sasa mtaalamu katika akili yake ana mambo mengi sana. Anasema kwa siku ya leo umeniletea chakula cha aina gani? Anasema nimekuandalia supu ambayo ya kuku ikiwa pembeni kidogo na kaubwabwa, itaweza kufanya mlo wako uwe mwema zaidi. Basi mwamba Tala bintibu alikuwa anahitaji kuonja supu hiyo, lakini kabla hajaonja mama Chibonge anafanya kazi yake ya kuonja tu. Basi mtaalamu baada ya kuonja supu hii aliweza kujisikia vyema zaidi, yani kujisikia safi zaidi. Unajua siku zote mambo yanahitaji utaratibu maalum, alafu chakula kinahitaji utaalamu zaidi. Sio unapika pika tu unakuja kupata shida, kuletea mkimwenza. Bora basi hiyo menyu ilikuwa iko bomba zaidi, na binti aliweza kufurahi sana kwa siku ya leo baada ya kuona mtu huyu ameweza kula. Lakini mtaalamu anachungulia kwenye kijirisha hicho kidogo, anaona binti anacheza mchezo fulani, sema shida hawa nyashi na kwaga hamna. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu huko, mzee wa michezo wanamuita Grand Prince. Huyu ni mjomba wake na yule chali wajomba hao. Anasema kuna kitu ambacho umefanya sijakipenda zaidi. Kwa nini uliweza kumtuma muuaji katika eneo la Salgoji Forest bila kupata idhini kutoka kwangu? Basi mjomba amecharuka zaidi. Anaambia kwa nini umefanya kitu kama kile na nini ambacho uliweza kukifanya? Kwa sababu hiki kitu kipo katika mpango maalum. Sasa kufanya kwa namna hiyo, sidhani kama ingeweza kutengeneza nafasi njema ya kuweza kumaliza. Anaambia utalipa kwa kile ambacho amekifanya tu. Lakini sasa upande wa pili mtaalamu anaenda kumpa taarifa Black Ninja mmoja. Anasema Grand Prince Jason ameweza kutambua kilichojificha nyuma ya kile kitu. Kwa hiyo kisha una clear kila kitu, mambo yasije yakajirudia tena. Huyu Black Ninja akiwa anatoka hapa Tara Bintibu, lakini sasa inaonekana tayari mtaalamu Prince Gangson ametuma watu kwa ajili ya kumaliza maisha ya mtu huyo ambaye amevalia kitambaa katika eneo lake la sura. Lakini mtu ni kwamba alikuwa yuko fiti zaidi, aliweza kucheza mchezo na watu hao vizuri tu, kwa sababu alikuwa na wamudu. Lakini baadaye aliweza kuhitaji kutoroka, na baada ya kukatwa, anasema kumbe Prince anahusika, Grand Prince anahusika na mambo yote. Sasa taarifa inafika kwa mzee mzima Grand Prince, anasema nimempoteza tena. Anasema wewe ulitakiwa kisha utengeneza nafasi ya kummaliza mtu yule, lakini kwa uzembe ambao unazidi kuufanya Itakuja ifike sehemu nishindwe kuelewa juu ya kile ambacho namaanisha mbele yangu. Zaidi zaidi tu taweza kukuweza kupotezea maisha tu. Alikata hilo jani kwa hasira mzee mzima. Anaambia ukifanya makosa tena ondoka na hiyo shingo yako. Nikizaazaa zaidi. Hii hapa sound ya Faru DJ. Anasema nimepata taarifa kutoka kwa wafanyakazi ya kwamba ataweza kufika mganga mkuu wa kumtibu mfalme, lakini kwa wakati huu nahitaji kumwandalia chakula mfalme ambacho kinafahamika kwa jina la Nat Gongseong. Lakini sasa katika uandaji wa chakula, na binti pia aliweza kupenyeza chakula chake, kwa sababu leo kulikuwa ni siku ambayo mjomba wake na prince anakutana na The King hapa kuteta mambo mawili matatu. Anasema basi leo naona misosi imekuwa mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali zaidi. Tuambiwa mke wa mfalme aliweza kuandaa chakula, lakini pia binti naye aliweza kuleta chakula. Kwa hiyo kuna vyakula viwili katika meza moja. Lakini mama chakula chake hakikupendwa sana. Binti tu kibonge alivyoonja chakula cha ubinti, kwamba aliona hii mambo mbona kama imepikwa kama ya juzi. Basi akamwomba tu na mjomba wake, ingekuwa vema angeweza kutafuna mlo huo ili waweze kushiriki kwa pamoja. Binti alitoa maelekezo tu namna ya kuweza kuchambua msosi huo, namna ya kula. Basi watu walianza kuumeng'enya msosi taratibu. Naambia msosi ulikuwa ni mtamu zaidi, kila mtu anakula. Alafu misosi ya binti ukila unaweza ukajikuta umeenda dunia nyingine zaidi. Yaani wanakula wanapata hisia kama wako baharini, wako jikoni, yaani wako juu kabisa ya anga. Huyu binti kuna namna anapika vyakula vyake, siri yake anaijua mwenyewe tu. Anasema hii ni ladha aina gani? Anasema ni crunchy out. Ni kizaazaa zaidi. Yaani msosi ni kwamba ina maana unaingia ndani alafu unatoka nje. Binti anazidi kupambana tu na huyo mke wa mfalme. Anasema najua wewe unipendi, lakini mimi kazi yangu ni kumpikia mfalme chakula ambacho kilikuwa bora zaidi. Sasa unaambiwa Nyaturu alivamia diko. Anasema pia nimeandaa chakula ambacho ni kama kina mabaki ya mizizi. Chakula hicho kinakuwa na uchachu lakini pia na uchungu, ila kinaweza ikafanya kuimarisha sana mifupa yako na kufanya uwe na afya njema zaidi. Basi anko wake naye pia aliambiwa ajaribu kuonja diko kwa mara ya pili tena. Lakini mwambia kadri wanavyozidi kuonja msosi huu ndio walipokuwa wanazidi kuwachanganya zaidi. Watu wanakula diko kwa spidi ya ajabu zaidi. Sasa inamuumiza sana mke wa mfalme kwa sababu diko ambalo ameleta yeye kwamba watu kwa sasa hawana muda nalo. Ikizaza zaidi. Hii hapa inaitwa Boni ya Petete, Your Majesty. Mlo mwema kwako mfalme. Na The Chosen One zidi kutara bintibu. Anasema hata umepika chakula ambacho kiko vema tu, unawishi nini kumwomba mfalme? Anasema Consulate Kang, ni nini ambacho unakiomba kwa wakati huu? Lakini binti kwa wakati huu alihitaji kuishi aweze kuomba juu ya kihandbag chake ambacho amekipoteza, lakini akaona kwa wanyabu mbwa waliopo katika ile eneo italeta shida sana. Naye akadai ya kwamba anamtakia afya njema tu mfalme na azidi kuenjoy msosi wake. Basi hata hivyo mgeni ambaye alikuwa ametembelea siku ya leo, yani Grand Prince mjomba wa mfalme, pia aliweza kufurahia msosi. Mama huku ni joto tu, kwa sababu kila alichofanya imeenda tofauti zaidi. Lakini sasa kumbuka, niko na simulizi ambayo nakuwekea muunganiko sahihi zaidi. Ina maana kile kitabu ambacho mfalme kadri siku alivyokuwa anazidi kuandika yale ambayo alikuwa anatokea katika eneo la jiko na maisha yake na bibie, ndio kile kitabu ambacho binti alikipata miaka 2025, lakini sasa kinaandikwa wakati huu na The King, the Book of Memory of the King of Jason, kwa miaka hiyo zaidi. Ndio mwamba alikuwa anazidi kukiandika kwa yale yote ambayo alikuwa anaambiwa na binti. Lakini sasa binti kwa wakati huu anahitaji aweze kupata kibegi chake, kwa sababu kina kitabu maalum ambacho kitaweza kumpatia mwongozo tu wa kile ambacho kinaweza kajiri kwa baadaye zaidi. Lakini sasa Umia Bombo ambaye ni mfanyakazi wa pembeni wa mfalme, waziri wa mambo ya kisiasa zaidi, aliweza kuweza kukipata kile kitabu kabla ya The King. Anasema nimefanikiwa kupata kitu ambacho Guyeo kwake ni muhimu sana. Ni kitu ambacho kimekaa kama lijimkoba ambao nimelipata kule katika misitu ya Sarah Jong Forest. Basi anasimulia baada ya kupata ule mkoba aliweza kutoa vitu vingi sana. Lakini sasa mshikaji akutana na passport, alishtuka sana, anasema Zeguyeo, yani mzimu wa kike. Lakini Sasa ni kwamba kujua tu juu ya kile ambacho kilikuwa katika kile kitabu, hivyo akili yake kwa sasa ilikuwa inahitaji kwenda kumpatia mfalme ili aweze kumpatia binti kama gifti kwa ahadi ya uhusiano ambao alimwambia. Lakini sasa ni ajayo katika episodi inayofuata zaidi. Mzee baada ya kufika kama mjumbe katika eneo la Mini, aliweza kukutana na chifu UN Yuni. Akamwambia siku tunapikaga misosi ambayo inakuwa babu kubwa zaidi. Kwa hiyo msosi ambao mnapika Joseon ni cha mtoto zaidi. Hii hapa tutakutana nao katika episode inayofuata tu, kukutana na kizaazaa zaidi cha wapishi ambao ni hatari pia na wenyewe katika mapishi kutoka Mini. Unafikiri nini kitajiri endapo atakutana na bibie? Hii hapa ni episode safi ya 9. Tukutane katika episode ya 10, tukutane na Balala hapa Wamba kutoka Mini. Hii hapa sound ya Mgojosoni pale kutokea kitengo zaidi. Hebu tukutane katika episode inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba zaidi. Kama kawa kama dawa kama kawezo. Hii hapa sauti yao, sauti ya Mgojosoni. Lese chao. Kamsamida. Okay, hatimaye tena tukibomba tukiwa sawa zaidi. Hii hapa katika episode safi malizawa, episode ya 10 tu. Ya mzigo bomba sana hapa ambao unakwenda kwa jina Bon Appetit, now the chosen one by the name. Tunakuletea burudani hapa kizazi zaidi. Leo tutakwenda kutoa episode 3 tu kutokana na maombi ya watu wengi zaidi. Leo tufanye kile ambacho mashabiki wanakitaka. Lakini sasa hebu tuanzie pale ambapo tuliishia, ni kuendelea kupata utamu wa vanilla. Hii hapa sound yao, sound ya babao, sound ya Mgojosoni. Okay, tunaanzia hapa. Basi mtaalam chifu huyo aliweza kumletea kibegi ambacho anadai kwamba binti alikuwa anakitafuta sana, lakini pia alimsisitiza ya kwamba endapo ataweza kumpatia binti kitu hiki, kuna namna tu binti atajisikia bomba zaidi, kwani kitu ambacho binti anakitafuta sana. Anasema ujuaje juu ya hicho kitu ambacho unaniletea? Anaambia niko kwa ajili ya kusaidia uweze kufanikisha njia yako tu. Kwa namna nyingine, mfalme, kuna kitu ambacho nahitaji kutoka kwako kama kamsaada tu. Najua unajua nini ambacho namaanisha. Basi hatimaye kuna taarifa zipata juu ya wapishi ambao wanasemekana ni watatu. Yaani hao jamani hatari katika masuala ya kutengeneza msosi, afu wanatokea Mini. Na huku ilikuwa ni dharau kubwa sana kwa mjumbe ambaye alikutana na mjumbe wa kutoka Mini, kwani mjumbe huyu aliweza kukataa kula chakula ambacho kinatokea Joseon. Hivyo aliandaa msosi ambao anadai kwao wana tabia ya kutengeneza chakula chenye ubora zaidi, yani kile ambacho kitakuwa bomba zaidi. Kupitia wapishi watatu ambao wanaonekana wana vipaji vikubwa zaidi katika masuala mazima ya uandaji wa chakula, basi waliweza kuandaa msosi ambao bwana mkubwa anadai ya kwamba hiyo ndo perfect meal, yaani mlo ambao utakuwa na ukamilifu zaidi. Wajomba wako watatu ni hatari katika masuala ya mapishi, majira yao unakuja kupapo mbele. Kwa hiyo tulia taratibu, zidi kuchambulia jaramba ili hapa. Mafia anasemaga ni viunganishi hivi, usiogope. Tuwazidi kusonga na jaramba ili hapa. Usikate moto, usipate ubaridi. Chuma iko peru zaidi na inaeleweka zaidi na kuunganisha kadri niwezavyo, lakini pia siachi kitu, ndio maana story inatembea mule mule. Basi baadaye mfalme alihitaji kumfanyia surprise binti kwa kumuita katika bustani moja ambayo ilikuwa na utulivu sana na imepambika zaidi. Lakini katika dunia ya kina binti hapa panaitwaga green house, lakini huku wao ni kama kijibustani tu. Anasema basi nahitaji uzunguke eneo hili uweze kuangalia mandhari na uzuri wa hiki kitu, lakini pia kuna zawadi ambayo nimekuletea. Lakini kabla hajampatia zawadi binti ambayo alikuwa anataka kumpatia, anasema unaweza ukaenjoy kila kitu ambacho nakiona katika ile eneo. Lakini sasa shida ni kwamba hawa ni watu wa miaka ya karne mbili tofauti, yani mwaka 2025 na miaka ya zamani zaidi. Sasa binti aliweza kuziona pilipili kwa watu wao kwamba hizi wanasema ni sumu, lakini binti alianza kutafuna. Anaambia wewe acha pilipili kichaa hizo, usile, ni hatari, ni sumu. Anasema hii ina ladha nzuri sana na itaweza kunipatia nafasi ya kutengeneza kitu kingine bomba zaidi. Sasa mshikaji anashangaa, hii mbona Huku kwetu ni sumu. Lakini sasa aliona mpatia zawadi ambayo binti alikuwa anahitaji kumpatia kwa siku ya leo. Kalikuwa ni kamkoba kabibie. Ai sasa baada ya kupatiwa kamkoba haka, binti ajikuta amefurahi sana. Lakini sasa binti kuna kitu ambacho kilikuwa ni cha muhimu sana alikuwa anahitaji akipate katika ile eneo. Lakini pia mwamba alikuwa anaweka namna fulani ya kuweza kumwomba msamaha binti juu ya kile ambacho kilitokea ule usiku ambao mwamba alipiga gambe kidogo. Hivyo binti alipokea msamaha mtu huyu tu. Akasema lakini sio mbaya, kwa sababu hii zawadi umenipatia kwa kitu kama hicho, basi nitajaribu kusamehe. Mara akajikuta tena bintibu anashika bega la binti, anataka kuichapa tena katika bustani ku. Lakini sasa muda ulikuwa uruhusu. Alisita akawa anarudi nyuma kidogo. Sasa binti akasema nahitaji malizie kile ambacho umekianza. Binti anamfuata, anamwambia kwa nini unanikimbia? Anasema kwa sababu. Kwa sababu gani? Mwanaume anaenda chini, kaona wewe taendaje chini peke yangu? Akamvuta bio, anakuambia zero distance. Mambo yanazidi kwa bambam zaidi, kwa sawa zaidi. Unafikiri ni nini hatima watu hao wawili katika kizaazaa zaidi hapa cha Boni Appetit? Yo Majesta na Faru DJ kwa unazidi kusogeza jaramba hili hapa, tuendelee kupata burudani. Tuwazidi kusonga usipate moto. Basi baada ya binti kumwamkia mtu huyu katika lile eneo la bustani, aliweza kutoka tu. Kila mtu alikuwa katika hali ambayo ilikuwa sawa zaidi. Lakini mwamba alimlaumu sana bibie. Akasema sababu yako wewe ndio umesababisha kila kitu kitokee. Lakini binti alipata kamkwaruzo kadogo tu. Mtu huyu alionekana akijali sana juu ya jeraha ambalo ameweza kulipata binti kwa wakati huo. Japo binti alidai ni kijikovu kidogo tu, haina shida. Mwamba anasema ingekuwa ni vyema tungemtafuta daktari. Lakini sasa binti alianza kukagua mkoba wake na anakumbuka ndani ya mkoba kulikuwa na kitabu ambacho kinafahamika kwa jina la Mangbuku, kitabu ambacho kina historia ya ufalme mzima. Anasema sasa mbona hakuna kitu? Anasema labda Songja ameweza kutoa kitabu ambacho kilikuwa humu. Mtaalamu aliitwa anaulizwa, lakini anadai kwamba kitabu hajatoa, ila si tumeona katika ile playback ground ile mwamba ni kama alichomoa kitabu. Anasema hicho kilikuwa ni kitu muhimu sana, nimepata kila kitu. Anaambia Loyal Chief Secretary, hujatoa kweli kitu? Anasema basi nitaituma jeshi langu kwenda kukagua hicho kitu ambacho nakitafuta na na imani utakipata. Sasa kitabu kimeenda wapi? Yote tunazidi kuyajua mbele ya safari tu, sababu kitabu kinazungumzia maisha ya huyo mfalme na vitu vingi sana ambavyo alipitia. Ina maana ndio maana binti anaweza kuwawini katika hii hapa nyakati ya zamani zaidi. Hasa huko jikoni watu wanaendelea kupiga kapombe fulani ka asili, ni kakali balaa. Wanasema leo lazima tujipongeze, kila mtu apige bakuli kadhaa ili kujiweka sawa zaidi. Waambia mzigo ni mzito, wanakunywa lakini lazima wafiti zaidi. Baada ya binti kufika waliweza kuficha, lakini binti aliwauliza tu, nini ambao mnafanyaga katika ile eneo? Mimi mbona sijasikia harufu ya kitu chochote? Anasema basi ni kitu moja ambayo sio nzuri sana kunywa kama huna uzoefu, naweza kukuletea shida zaidi. Lakini binti aliomba aonje kidogo tu, aonje mzigo ili ajiweke sawa zaidi. Hao wenyewe wamezoea kunywa kwa sababu hii ni asili yao na hizi ni pombe zao. Sasa binti baada ya kupiga mzigo, ulimzidia. Kajikuta ameanza kutoa burudani kwa kutumia kijiko. Anaimba na kutoa lawama nyingi sana, alafu anacheza michezo fulani hivi kama wabogojo. Nikisanga na mwana. Hebu cheki au mastepu anayokimbiza wenzake. Anawachezesha. Unazijua shaki we, mambo ya maleo. Ilikuwa ni kazi katika eneo la jiko. Binti ameshapiga mzigo, yuko chakali ndwi. Aha. Basi baadaye baada ya kushtuka, jikuta amewekwa sehemu nzuri sana. Alimuuliza rafiki yake Graham, ni nini ambacho kinatokea? Anasema walikuwa wanadansi. Wanadansi kwa namna ya ajabu na walikuwa wanadai kwamba kuna kitabu chako kinaitwa Mangdunloko. Anasema umejuaje juu ya hicho kitu? Anasema naijua kupitia wewe. Anasema nini ambacho nilifanya sasa? Anasema lakini pia ulisema kwamba mfalme alihitaji kuichapa. Binti akaona hapa sije nikaribu mambo zaidi. Sasa upande wa pili kwa The King anatafakari sana. Anakumbuka kumbukumbu ya binti ya kwamba anasema anahitaji kurejea kwao kwa sababu yeye anatokea future. Alimuita Chief Chang Sion Enuchi. Lakini sasa katika eneo la baraza zaidi aliweza kupatiwa ujumbe kutoka kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina ya Yang Jun.
Ni mtu ambaye alizarau sana juu ya kila kitu ambacho kilipelekwa kama zawadi kutoka Joseon. Anasema hata hivyo tulimpatia pamoja na farasi kutoka maeneo ya Jeju, lakini sasa naye hakupenda. Anajisifia na anajigamba kwamba chakula cha Joseon hakiwezi kuwa na ladha kumshawishi. Anasema basi ngoja tuache washinde njaa, yeye itawapatia nguvu na akili ya kujua nini wanahitaji kufanya. Chalai anasema mfalme yuko sahihi zaidi. Hawa njaa ndio itakayowafanya wajue nini wanatakiwa wale na nini wanatakiwa wasile. Nikizaazaa zaidi. The King kuna namna ambayo anahitaji kuseti mambo zaidi na ana mpango wake maalum. Baada ya kumaliza meeting sasa, upande wa pili kwa kina binti wakiwa wanazidi kufanya mambo yao, Enuchi Yon aliweza kufika. Anatoa taarifa ya kwamba kuna ugeni wa mtu ambaye anakuja kama mjumbe kutoka katika taifa la Ming, japokuwa ni mtu ambaye amedharau sana juu ya vile vyakula ambavyo vinapatikana katika mji wa Joseon. Anasema kuna wapishi ambao ni watatu, yaani wapishi watatu hatari zaidi ambao wanaongozana na mtu huyo. Sasa The King anahitaji kukutana na mtu huyo ambaye inasemekana na wapishi watatu hatari, lakini pia wapishi hao ni mabodyguard kwa upande wake. Kwa hiyo sasa ni kizaazaa zaidi. Wasema ni mtu tatu ndani ya track moja. Anasema pole kwa uchovu wa safari, lakini pia nisikia juu ya kile ambacho ulizungumza juu ya chakula cha Joseon. Anasema lakini nafikiri navutia zaidi kuonekana kama umeongozana na watu ambao naamini ni bora zaidi. Anasema hao sio wapishi tu, lakini pia ni watu muhimu sana. Sasa huko anapiga story kumsimulia binti juu ya wapishi ambao ni watatu. Anasema huyu ni legendary kuka ambaye anatokea China, huyo babu. Anasema ni hatari, anaitwa Master Sun Chuan. Binti anawacheka tu. Wote hawa washasoma, kwa hiyo wanajua. Anasema pili anaitwa Tang Bairong. Huyu ni mwanadada ambaye ni hatari kwa kutengeneza vyakula vya asili. Basi utambulisho unazidi kusambazwa tu juu ya hawa watu watatu ambao wanaonekana ni mabingwa wa upishi. Na sasa ni habari ya mtu wa tatu. Wanasema huyu ni hatari na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutumia kisu na anaweza akapika akiwa amefumba macho. Kwa hiyo msosi wake huwa ni hatari zaidi. Huyu hapa mzee mzima ambaye wanasema ni mtaalamu pia wa Shadow Kung Fu, lakini pia ni mtaalamu sana wa masuala ya mapishi. Basi binti baada ya kupata habari za wapishi wote hao, anasema basi ngoja tuone na sisi ni nini ambacho tunaweza kuandaa kuhakikisha mambo yanakuwa sawa zaidi. The King alihitaji kumpa taarifa bwana huyo. Anasema nimeona juu ya watu wako watatu ambao ni bora zaidi, lakini pia na sisi tuna special chief lawyer cooker ambaye ataweza kupika chakula kitakachokuwa bora zaidi. Sasa anahitaji tuweke namna ya kuweza kupata chakula cha pamoja tu uweze kuenjoy the real taste of Joseon. Anasema naijua huyo, nimepata habari za Guyeo, kwa hiyo hainitishi. Hebu tule msosi kwa pamoja tuone nini ambacho alicho nacho. Mwanaume anasema basi karibu tuingie ndani tuweze kupata food zaidi. Hiyo hapo katika episode ya 10 zaidi. Hebu tukutane katika episode ya 11 kujua nini ambacho kitatokea katika mchuano sasa wapishi watatu na binti katika swala zima la kuhakikisha anatengeneza chakula ambacho kitakuwa bora zaidi. Hii hapo sound ya Faru DJ. Kama kawaida sio. Hebu tukutane katika episode inayofuata. Lese chao. Kamsamida.